Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine nikukaribishe tupate kujuzana usajili wote ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya wa 2025 2026, Simba Sports ikiwa chini ya kocha mkuu Fadlu Davids, raia wa Afrika ya Kusini. Na katika video hii tutakwenda kuangazia usajili wote ambao umekamilika na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia tutakwenda kuangalia sajili zote ambazo zimekamilika lakini bado hawajatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia tutakwenda kuangazia wachezaji wote ambao wanakaribia kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote punde tutakapokuwa tukizichapisha. Habari kubwa za michezo kitaifa na habari kubwa za michezo kimataifa, bila kusahau habari zote za usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na kwa kuanza, tuanze na orodha ya wachezaji wote ambao wamepewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Yaani wachezaji hawa hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2025 2026. Na sababu kubwa za wachezaji hao kutokuwa sehemu ya kikosi cha Simba, viwango vyao kushuka, viwango vyao kutokuendana na hadhi ya Simba Sports, lakini pia sababu nyingine kushindwa kufikia makubaliano kati ya timu na wachezaji baada ya mikataba yao kumalizika. Mchezaji wa kwanza ni Kelvin Kijiri, huyu ni familia, raia wa Tanzania, usajili uliodumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja tu, akisajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Singida Black Stars akicheza katika eneo la beki wa kulia. Kiwango chake hakijawashawishi benchi la ufundi pamoja na viongozi wa Simba aongezewe mkataba miaka na misimu mingine. Mchezaji mwingine huyu ni Augustine Okejepha, raia wa Nigeria, aliyekuwa akipiga katika nafasi ya kiungo mkabaji katika eneo hilo. Alikuwa sambamba na Yusufu Kagoma, ameshindwa kuonesha makali, ameshindwa kuonesha kiwango bora ili kuwaridhisha na kuwashawishi benchi la ufundi aongezewe au aendelee kubakia ndani ya kikosi cha Simba, naye pia hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba, akidumu ndani ya Simba kwa msimu mmoja tu. Mchezaji mwingine huyu ni Hussein Kazi, huyu ni familia, raia wa Tanzania, amedumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja tu, akiwa akidumu katika nafasi ya beki wa katikati. Kiwango chake hakija kuwa bora, kiwango chake hakija kuwa imara kuwashawishi benchi la ufundi na viongozi kumbakisha ndani ya kikosi hicho. Mchezaji mwingine huyu ni Valentine Noma, alikuja na noma kwelikweli ndani ya kikosi cha Simba, lakini mwisho wa siku ameondoka yeye na noma lake baada ya kudumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja tu. Valentine Noma yeye ni raia wa Burkina Faso, alikuwa akicheza beki ya kushoto. Mchezaji mwingine huyu ni familia pia, Aishi Salum Manula, raia wa Tanzania, katika nafasi ya goalkeeper, amepata dili kujiunga na Azam Football Club, klabu ambayo aliitumikia miaka kadhaa iliyopita. Aishi Salum Manula ameondoka ndani ya Simba baada ya mkataba wake kumalizika na nafasi yake kuonekana ni finyu baada ya Pimpin Kamara, Hussein Abel pamoja na Salim Katolo kupata nafasi mara kwa mara, lakini yeye nafasi yake ilikuwa haipo. Mchezaji mwingine huyu ni Fabrice Luamba Ngoma, raia wa DRC Congo, katika eneo la kiungo mshambuliaji. Kiungo huyu ameshindwa kupewa mkataba mwingine baada ya kushindwa kufikia makubaliano na uongozi wa Simba Sports, akidimandi pesa ndefu, huku Simba wao wakiona kiwango chake na pesa anayodemandi ni ndogo, kwa hiyo amepewa mkono wa kwaheri. Mchezaji mwingine ni Debora Fernandes Mavambo, naye pia katika eneo la kiungo ameshindwa kuonesha makali. Debora yeye ni raia wa Angola, lakini pia ana asili ya DRC Congo, ameshindwa kupewa nafasi ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba baada ya kiwango chake kutokuwa bora, kutokuwa imara. Mchezaji mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Simba na kujiunga na Young African. Hii inawaumiza sana wapenzi na mashabiki wa Simba Sports kwa sababu mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba. Na hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao tayari wameshasajiliwa na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Anza na wachezaji ambao sio raia wa Tanzania, yani wachezaji wa Kimataifa. Mchezaji wa kwanza ni Rushine De Reuck, yeye ni raia wa Afrika ya Kusini, mzaliwa wa Februari 9, 1996, ana umri wa miaka 29, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, akicheza kama kiungo mkabaji, akicheza kama beki wa kulia, akicheza kama beki wa kati. Rushine De Reuck ni dominant kwenye mipira ya juu na chini, yani ana uwezo wa kupambana vizuri na mipira ya juu pamoja na chini. Jamaa akiwa kwenye siku zake ni ngumu kwa mshambuliaji kukabiliana naye. Yote kwa yote, ukimtazama akiwa na mali mguuni utaenjoy. Jamaa ni ball playing defender, yani ni wale ma defender, yani walinzi ambao wana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira. Amecheza vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya Afrika. Afrika amecheza Milano United ya pale Afrika ya Kusini, amecheza Maritzburg United ya Afrika ya Kusini pamoja na Sundowns Mamelodi ya pale pale Afrika ya Kusini. Nje ya Afrika amecheza Ferreira chini ya umri wa miaka 19 msimu wa 2014-15 ya pale nchini Ureno, lakini pia msimu wa 24-25 amecheza Israel katika klabu ya Petah Tikva, ambapo baada ya hapo amepata nafasi ya kujiunga na Simba Sports Club. Na mchezaji mwingine huyu ni Jonathan Sowah ambaye ni raia wa Ghana, mzaliwa wa Januari 1, 1999, ana umri wa miaka 26, akicheza nafasi ya ushambuliaji wa mwisho, yani central striker. Amecheza katika klabu ya Medeama, Al Nassr, lakini pia Singida Big Stars, na baada ya Singida anapata nafasi ya kujiunga na Simba Sports Club. Jonathan Sowah usajili wake ndani ya kikosi cha Simba unakwenda kuongeza idadi ya mabao ndani ya safu ya ushambuliaji ya Simba, kwani nusu msimu tu aliocheza ndani ya kikosi cha Singida amefunga magoli zaidi ya 10, na hivyo anakwenda kuongeza namba ya magoli kwa sababu aina ya wachezaji ambao watakwenda kukutana nao Simba ni wachezaji ambao wanatengeneza sana nafasi, kina Elie Kibisa wala Mpanzu, Kibu Denis Prosper, bila kumsahau Jean Charles Ahoua. Na mchezaji mwingine huyu Iba Jabil Omar, mzaliwa wa Machi 15, 2003, ana umri wa miaka 22, raia wa Kenya, akikipiga katika klabu ya Polisi pale Kenya, akifunga goli zaidi ya 11 na assist zaidi ya 4 msimu huu wa 24-25, na amejiunga na Simba Sports kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Kiungo huyo hana kasi sana, lakini ana uwezo mkubwa wa kukokota mpira, yani ana uwezo mkubwa sana wa kuficha mali. Hii itasaidia Simba pale ambapo timu yao inakuwa imezuiwa mianya ya kupenyeza mipira hasa pembeni ikiwa imezibwa na timu pinzani, basi mchezaji huyu ana uwezo wa kuchukua mali na kuikokota kupita katika mabeki kadha wa kadha. Na mchezaji mwingine Alassane Kante, raia wa Mali, ana umri wa miaka 24, mzaliwa Disemba 20, 2000, akicheza katika nafasi ya kiungo. Mchezaji huyu ni box to box midfield, kwani ana uwezo wa kuathiri maboksi yote mawili. Na Simba Sports imekamilisha usajili wa kiungo huyo kutoka Athletic Beltin ya pale nchini Tunisia. Ana umri wa miaka 24 tu. Kante amechagua kuwa mnyama, Kante amechagua kuwa mwekundu wa Msimbazi Simba. Anakwenda kuchukua nafasi ya kina Fabrice Luamba Ngoma, Debora Fernandes pamoja na Augustine Okejepha katika eneo hilo la kiungo wa kati. Na wachezaji ambao dili zao zimekamilika na kutambulishwa ndani ya Simba ambao ni raia wa Tanzania. Mchezaji wa kwanza huyu ni Morris Abraham, raia wa Tanzania, mzaliwa wa Agasti 13, 2003, ana umri wa miaka 21, akicheza katika nafasi tatu tofauti uwanjani, akicheza kama kiungo mshambuliaji, winga ya kulia pamoja na kiungo wa kati. Akipita vilabu mbalimbali kule barani Ulaya, amepita kwenye academy ya Spartak chini ya umri wa miaka 19, lakini pia akacheza timu ya kubwa ya Spartak, baadaye akajiunga na RFK Novi Sad na kwa sasa amesajiliwa na kujiunga na Simba Sports. Atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2025 2026. Mchezaji mwingine ambaye dili lake limekamilika na kutambulishwa huyu ni Charles Semfuko mwenye umri wa miaka 21, amelamba dili la mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Simba akitokea ndani ya kikosi cha Coastal Union. Mchezaji huyu ni mzuri hasa kwenye kuweka utulivu na usawa wa timu pale ambapo timu inakosa utulivu, kijana huyu ana utulivu mkubwa sana. Kwa hiyo pale ambapo wanapelekewa moto ana uwezo wa kutuliza na kuifanya timu iwe na balance. Mchezaji mwingine huyu ni Mrisho Mohamed Hussein Tshabalala, Huyu ni Anthony Mligo, ana umri wa miaka 20 tu, amejiunga na Simba Sports akitokea Namungo Football Club, na dili lake la kujiunga na Simba ni kwamba kocha ndiye aliyemhitaji mchezaji huyu kwa sababu Simba viongozi walimsajili mchezaji mwingine lakini kocha akamtaka Mligo, hivyo akawataka Simba Sports waachane na huyo wamlete Mligo kwa sababu ndio pendekezo na chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo Mligo ni mnyama, Mligo atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba 2025 2026. Na hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao dili zao zimekamilika ndani ya kikosi cha Simba lakini bado tu hawajatambulishwa. Mchezaji wa kwanza huyu ni Neo Maema, yeye ni raia wa Afrika ya Kusini, mzaliwa wa Disemba 1, 1995, ana umri wa miaka 29, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga ya kushoto, winga ya kulia pamoja na kiungo mshambuliaji, akipita vilabu vya Fountain Celtic ya pale Afrika ya Kusini, lakini Pro MS Rice ya pale Afrika ya Kusini, bila kusahau Royal AM ya pale pale Afrika ya Kusini na Mamelodi Sundowns. Mchezaji huyu Neo Maema unaambiwa dili lake limekamilika kwa 100%. Kinachosubiriwa ni kutangazwa tu baada ya michuano ya CHAN kwa sababu anaitumikia timu yake ya taifa ya Afrika ya Kusini. Na Neo Maema siku chache zilizopita ameposti katika ukurasa wake wa Instagram picha yake, lakini wimbo ulikuwa ni wimbo wa Alikiba ule mnyama, unaijua Simba mnyama. Kwa hiyo imeonyesha dhahiri shairi kwamba dili lake la kujiunga na Simba limekamilika. Kinachosubiriwa michuano ya CHAN imalizike, ajiunge na kambi ya Simba ambayo ipo kule nchini Misri. Na mchezaji mwingine ambaye dili lake limekamilika bado kutambulishwa, huyu Wilson Nangu ambaye naye usajili wake umekamilika, usajili wa miaka miwili. Huyu ni beki wa kati wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia JKT Tanzania, amejiunga na Simba Sports akiwa na umri wa miaka 23 tu. Anaweza kucheza kama beki wa kati, lakini pia beki wa pembeni, yani beki ya kushoto. Wilson Nangu naye dili lake limekamilika, kinachosubiriwa ni kutambulishwa tu ndani ya kikosi cha Simba. Bana, hizo ndizo dili zote ambazo zimekamilika na kutambulishwa, na ambao wamekamilika bado hawajatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, utueleze juu ya usajili huu. Unafikiri kuna namna ambavyo Simba wanakwenda kujipapatua kutetea mataji msimu huu, au wewe unaonaje?